Lengo kubwa ambalo tumewaitia hapa ndugu zangu ni kueleza umma kwamba sasa siku ya leo tunaingia makubaliano rasmi baina ya hospitali ya Benjamin Mkapa na wenzetu kutoka Cuba kwa ajili ya kusaini huu mkataba kwa ajili ya kupata wataalamu wa afya kwa maana ya madaktari bingwa, lakini pia na wauguzi. Kwa hiyo na hili ni swala la kihistoria. Wote tunafahamu kwamba Cuba na Tanzania zimekuwa na mahusiano ya kisiasa na kidiplomasia kwa muda mrefu. Actually katika historia inaonekana ni toka mwaka 1962 ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliingia mahusiano na mheshimiwa hayati rais wa Cuba Fidel Castro. Kwa hiyo alianza mahusiano ya kirafiki ya kidugu baada tu ya nchi yetu kupata uhuru, na mahusiano hayo yalienda hadi kufikia hatua ya wao kuanza kutembeleana. Fidel Castro alikuja hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 1977, lakini pia mheshimiwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na yeye pia alienda kule, ameenda kule takriban mara nne. Ameenda mwaka 1974, 76, 85 na 87. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni mahusiano ya kidugu ya kusaidiana katika shida na raha. Kwa hiyo sisi leo ni kama tunakuja tu kufurahia yale matunda ya uhusiano waliokuwa nao hawa waasisi wa haya mataifa mawili. Tukikumbuka pia mnamo mwaka 1986 wizara za afya mbili kutoka serikali ya Cuba na serikali ya Muungano wa Tanzania ziliingia makubaliano juu ya huduma hizi za afya, kuboresha huduma za afya kwa maana ya wataalamu kutoka Cuba kuja huku kwa ajili ya kutoa huduma za afya, lakini pia matibabu, lakini pia kufundisha wataalamu wetu, kubadilishana ujuzi. Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania ambao walienda kule kwa ajili ya mafunzo. Tunafahamu hapo madaktari wengi ambao wamesoma Cuba. Kwa hiyo yote ni kutokana na hayo mahusiano mazuri ambayo yamekuwepo kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo ndio maana na sisi leo tukaona hospitali kama Benjamin Mkapa yenye vifaa vingi vya kisasa, nyewe wote mnashuhudia, mmekuwa mkishuhudia kwamba tumekuwa tukieleza umma tuna vifaa vingi vinavyotumia teknolojia mpya ya kisasa ambavyo bado tunaona kabisa kwamba wataalamu tulionao wanahitaji kwa kiasi fulani wapate wataalamu wenzao zaidi waliobobea ambao wamekuwa wakitumia hivi vifaa kwa muda mrefu, ili kusudi waje wafanye nao kazi hapa waweze kuvitumia kwa matokeo makubwa zaidi katika kuboresha huduma za afya. Ndio maana tukaona sasa siku ya leo ni vyema na sisi tuingie makubaliano, tutie saini mkataba juu ya kuwapata hao madaktari kutoka Cuba, madaktari na wauguzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni tukio la kihistoria, tunaendeleza historia ambayo ilianzishwa na waasisi wa mataifa haya mawili. Na kwa mantiki hiyo, kwa nini Cuba? Cuba ni kwa sababu ni marafiki zetu, lakini pia mahusiano ambayo yamekuwepo yameimarika zaidi katika hizo nyanja za afya, kilimo na masuala mengine. Kwa hiyo hii kwetu ni fursa, kwa sababu hata tunapowapata hawa wataalamu tunawapata kwa gharama ndogo sana ukilinganisha. Ukitaka ulete mtaalamu kutoka nchi nyingine, kwa mfano India, umlete hapa, gharama yake ni kubwa sana. Takribani mtaalamu mmoja kumtoa India kumleta hapa, utakavyomgharimikia kwa Cuba unaweza kupata wataalamu si chini ya wataalamu wanne. Kwa hiyo kwa upande wa gharama ina save sana gharama ya serikali, kwamba tukienda kuwatumia hao wenzetu ambao tumekuwa nao na mahusiano kwa muda mrefu, tunaokoa pesa nyingi. Utapata wataalamu wengi kwa gharama ndogo, kwa gharama nafuu, kwa sababu kitu kikubwa ambacho tunakigharimikia ni ile gharama ya kuwaweka hapa nchini, kuwahudumia waweze kujikimu. Lakini ukimleta mtu kutoka nje, either India au nchi nyingine, yule utahitaji kumlipa mshahara ambao kwa kweli unakuwa ni mkubwa. Tuna uzoefu hapa, kuna watu tumejaribu kuongea nao, gharama anayekuambia tu mtu mmoja ni zaidi ya dola 8,000 kwa mwezi. Sasa kwa taasisi kama hizi za kwetu inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo sisi tumeona hii ni fursa. Kama hospitali ya Benjamin Mkapa tumeona ni fursa, mahusiano yaliyokuwepo ambaye yanaendelea kuwepo tuyatumie, na ndio maana tukaona sasa tuwafuate hao wenzetu ili kusudi tuweze kuingia nao mkataba, tuweze kutoa hizi huduma za afya. Kwa maana hiyo, kwa uchache tumeshaeleza mara nyingi, tuna vifaa tiba vya hali ya juu. Kwa mfano nikisema tu kwa mfano cath lab ambayo tunayo hapa, ambaye ni kwa ajili ya kuchunguza magonjwa ya moyo, lakini pia matibabu. Kwa hiyo mmoja ya mtaalamu ambaye atakuja Ni kwa ajili ya maabara hiyo. Tunao wataalamu wa kwetu, kwa hiyo wanakuja kusaidiana nao kuongeza, kwa sababu hao utakuta wamekuwa navyo vitu kwa muda mrefu na wamefanya kazi nchi mbalimbali. Kwa ananiambia Mheshimiwa Balozi hapa, wako nchi mbalimbali wanafanya, kwa hiyo wana ujuzi wa hali wa juu ambao wamebobea, na walichotuahidi ni kwamba wanatuletea wale high class, kwa maana ya kwamba wale waliobobea, wataalamu bingwa ambao kwa kweli madaktari bingwa ambao wamebobea, wazoefu wa muda mrefu, kwa sababu na wao waliona kabisa kwamba hapa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Walitambua hilo, walitueleza Mheshimiwa Balozi kwamba lazima tumedhamiria kuwaletea madaktari walio bora ambao wanafanya kazi kwenye hospitali mahiri kule nchini kwao, ndio watakao waleta hapa ile grade ya juu ya madaktari. Kwa maana hiyo na sisi tukaona hii ni fursa ambayo tuweze tukaiacha. Kwa hiyo kwa hili nampongeza sana Mheshimiwa Balozi kwa kutuhakikishia hilo kwamba madaktari watakaye kuja hapa ni ile klasi ya juu, na ameona kwamba huu utakuwa ni mchango pia wa nchi yao kuhakikisha kwamba inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuweka makao makuu hapa Dodoma.